Promover TV, a home of testimonies.
Nataka nisome andiko moja tu afu tuombe. I'm feeling to preach. Najisikia kuhubiri. I'm feeling to preach. Najisikia kuhubiri. Haleluya. Nasikia kuhubiri. Nasikia nguvu ya Bwana inanigusa. Leo Bwana anaenda kufanya vitu hapa ambavyo sio vya kawaida. Naomba tusome andiko moja kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 11. The Bible says, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hebu sema, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Rudia tena, sema Yesu naye alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Kwa nini nimesema Yesu naye? Maana yake ilikuwa sio kawaida Yesu kualikwa kwenye harusi. Ndio maana nimetumia Yesu naye akawa amealikwa. Maana yake is not a normal thing. Sio jambo la kawaida kumwona Yesu amealikwa. Maana Jumapili tutakuwa tumefunga mahali hapa, itakuwa ndio harusi sio ya kawaida. Haleluya. Mstari wa tatu, hata divai ilipotindika, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko mabalasi sita ya mawe, naye yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawazia, kila moja lapata kadiri nzio mbili hivi tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nayo wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni. Wakampelekea mkuu wa meza, wakapeleka kwa meza, wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai. Hebu sema, walipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai. Wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Hebu sema, nao wanafunzi wake wakamwamini. Nisikilize kwa makini. Huyu ni Yesu amealikwa kwenye harusi, kama vile ambavyo wewe unaalikwa kwenye harusi. Umepewa aidha kadi au mwaliko wa mdomo, lakini umeenda kwenye harusi. Yesu naye alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Haleluya! Yesu akiwa amealikwa na wanafunzi wake, Biblia inasema na mamaye Yesu na yeye pia alikuwepo kama mgeni wa kwenye harusi ile. Baada ya kuwa kwenye ile harusi, likatukia tukio moja la kutindikiwa, yani kuishiwa divai. Baada ya kuishiwa divai, habari zikamfikia mama yake na Yesu ya kwamba divai imeisha. Mama yake Yesu alikuwa anaujua uweza wa mtoto wake. Unajua kila mzazi anajua uwezo wa mtoto wake. Ukiwa na mtoto wako lazima ujue mtoto wako ana uwezo kiasi gani. Mama yake Yesu Mariamu Alikuwa anaujua uwezo wake ya kwamba huyu jamaa sio wa kawaida. Ni kweli nimemzaa, lakini sio wa kawaida. Unaweza ukazaa mtoto lakini sio wa kawaida. Unaweza ukazaa mtoto lakini sio wa kawaida. Kuzaa tunazaa, lakini wakati mwingine tunazaa watoto ambao sio wa kawaida. Haleluya! Hebu mwambie Bwana, nipe mambo ambayo sio ya kawaida. Wewe sio wa kawaida. Unazaa mambo sio ya kawaida. Ukizaa mtoto sio wa kawaida. Ukianzisha biashara sio ya kawaida. Ukianza kuombea watu wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Yesu alikuwa sio wa kawaida. I love Jesus kwa sababu Yesu alikuwa sio wa kawaida. Na watu walijua Yesu sio mtoto wa kawaida.
Kwenye historia ya Kiislamu kuna mahali wameandika, hiyo ni kwenye Islam kwamba Isa bin Mariam alipokuwa akikua kuna watoto, alikuwa na watoto wengine. Kumbuka Yesu amezaliwa, amezaa na watoto wengine. Si ni kweli? Amekuwa na watoto wengine waliozaliwa za mwaka ule ule au mwezi ule ule kama Yesu alivyozaliwa. Kwa hiyo wanasema wao kwamba siku moja Yesu alikuwa anapenda kucheza na watoto fulani wa mtaani, wa marafiki zake. Sasa siku moja Yesu akaenda kutembelea wale marafiki zake. Hiyo story kwenye Qur'an, kwa Biblia haimo. Walipoenda kutembelea marafiki zake, mama yao mzazi wa wale watoto akamjibu kwamba hamna, hawapo watu, marafiki zako leo hawapo. Kuna nguruwe tu ziko mle ndani kwenye banda. Halafu baada ya kusema kuna nguruwe kwamba ziko kwenye banda, basi baadaye yule mama alienda kuangalia baada ya Yesu kuondoka, akuta wale watoto wamegeuka, wamekuwa nini? Wamekuwa nguruwe. Hiyo ni sio kwenye Qur'ani, sio kwenye Biblia. Lakini hata Waislamu wanajua kwamba Yesu alikuwa sio wa kawaida. Ukijichanganya ungekutana mama ambayo sio ya kawaida. Huyo ndio unayemwamini wewe, huyo Yesu ambaye sio wa kawaida. Huyo ndio uliyembeba wewe, Yesu ambaye sio wa kawaida. Haijalishi Yesu wewe una miaka mingapi, lakini Yesu uliye naye sio wa kawaida. Hey, I'm talking to people. Naongea na watu ambao sio, naongea na watu walio Yesu uliyembeba sio wa kawaida. Ndio maana nawaambia vijana, msijione watu wa kawaida. Umebeba Yesu, tarajia kutenda mambo makubwa ambayo sio ya kawaida pia. Mama yake Yesu alijua uwezo aliyokuwa nao mtoto wake ambaye ni Yesu, akawaambia ya kwamba nendeni mkamwambie mwanangu ana uwezo wa kufanya jambo kwenye hii harusi. Naongea na mtu mmoja ambaye umekwama mahali fulani, leo mwambie Yesu afanye jambo kwenye maisha yako. Naongea na watu ambao unapitia kwenye changamoto, nataka nikwambie leo Yesu ambaye sio wa kawaida atafanya jambo ambalo sio la kawaida kwenye maisha yako. Hey! Sema amina. Ya maisha yako, usiwe kijana wa kawaida, usiwe mama wa kawaida. Wewe ni mama sio wa kawaida. Achana mama. Unakuta wakati mwingine wapendwa, tunajisahau, tunaanza kuongea kama watu wa kawaida, wakati tuliyembeba sio wa kawaida. Unakuwa mama mbea kama mama mitaani, wewe sio wa kawaida. Wewe umeitwa kuleta nuru mahali ambapo pamekosa nuru. Umeleta kuleta neema mahali ambapo hapana neema. Wewe umembeba Yesu ambaye sio wa kawaida. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Hebu ongeza amina yako kama unanisikia. Hebu sema maneno haya, nambeba Yesu ambaye sio wa kawaida. Sema tena, nimembeba Yesu ambaye sio wa kawaida. Sema kwa sauti, nambeba Yesu ambaye sio wa kawaida. Yesu ndiye sio wa kawaida. Ni kwenye ukoo wako wewe uliyembeba Yesu, lazima umtambulishe, maana sio wa kawaida. Watashangaa Yesu uliye wa aina gani? Wewe umebeba Mungu, Mungu pamoja nasi, manake sio wa kawaida. Yasiyowezekana kwake yanawezekana. Yesu sio wa kawaida. Yesu sio wa kawaida. Mama yake Yesu alijua mtoto wake sio wa kawaida, anafanya yasiyowezekana. Sasa nisikilize, wakamfuata Yesu wakamwambia tunapindukiwa na pombe. Yesu, tunaona divai. Yesu Akamwambia, mama, na nini nawe? Maana saa yangu bado, maana saa yangu bado. Lakini kwa kumheshimu mama yake akamwambia, tekeni maji kule kwenye mabalasi. Mabalasi ni madumu ya kutawazia, yapata nzio mbili, kama moja kila moja kama diaba, labda yapata ndoo mbili kila diaba. Akawaambia neno moja, yajazeni maji mpaka juu. Yesu hafanyi nusu nusu. Yesu anataka uweke mpaka juu. Ukiamua kumfuata Yesu usifanye nusu, jazeni mpaka juu. Unaona hata Yesu aliwaambia waliokuwa wanateka zile nyavu, akawaambia tekeni mpaka kilindini. Yesu hakuna rasharasha. Ukiamua kumfuata Yesu unafuata kwa moyo mmoja. Ukiamua kumtafuta Bwana unamtafuta kwa moyo mmoja. Hataki nusu nusu, anataka vijae vyote mpaka juu ndio muujiza utendeke. Sema naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Nisikilize, nisikilize, nakaribia kumaliza. Hebu sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Jaza mpaka juu, jaza mpaka juu, teka mpaka kilindini. Hayo ndio maneno ya Yesu. Hajawahi kusema weka tu nusu nusu, unagokobya gokobya pembeni pembeni. Mpaka kilindini, mpaka ujaze mpaka mwisho. Yesu anataka nusu nusu. Ukiamua kumpenda Bwana mpende 100%. Usijaze nusu nusu, usiweke kidogo kidogo, weka mpaka kilindini, weka mpaka kilindini, jaza mpaka ijae, haijaisha mpaka ishe, yani weka mpaka vieleweke. Biblia inasema baada ya hapo akawaambia tekeni, wakateka yale maji, wakaenda wakampelekea mkuu wa meza, yani MC wa sherehe akapelekewa. Alipopelekewa akaambiwa ionje, akaionja ile divai, akasema Allah, mbona hii imekuwa ni tamu mno. Tunajua siku zote watu huanza divai tamu mwanzo, lakini hii ikisha watu akishakolea unaleta iliyo dhaifu. Imekuwaje wewe ukaficha iliyo njema ukaileta baadaye? Oh, hawakujua ilikotoka. Imetoka chooni kwenye mabarasi kule, lakini ikageuzwa kuwa njema. Yesu anaweza kugeuza maisha ya mtu akawa mema. Hujalielewa, hata kama yametupwa, hata kama hayaeleweki, hata kama watu wanaona hauna maana, Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Naona watu wakibadilisha historia za maisha yao mahali hapa. Yesu atakufanya kuwa mwema. Waliokudharau, waliokuona huna maana, Bwana anataka kufanya jambo ambalo sio la kawaida. Ndivyo unakuwa divai njema. Sasa na habari juu ya maisha yako, hebu sema ehe. Nina habari juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Nina habari juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Nina habari juu ya maisha yako asubuhi ya leo mama. Nina habari juu ya maisha yako asubuhi kijana. Wamekucheka sana, wamekuona huna maana, wamekudharau. Yesu anageuza historia ya maisha yako. Yesu anageuza historia ya maisha yako. Waliokuona hawezekani, umeshindikana, Yesu anageuza historia ya maisha yako. Naona wakina dada wanainuka hapa kwa njia ya kumwimbia Bwana, mnaenda viwango vya kimataifa. Naona wafanyabiashara wakubwa waliodharaulika mahali hapa, Bwana anapeleka viwango vya kawaida. Naona neema inaongezeka, watu waliodharaulika, Bwana anawapa neema ya kuendelea kwenda mbele zaidi. Nikwambia asubuhi ya leo, ninazo habari njema kwa ajili yako. Yesu yule yule aliyebadilisha maji yakawa divai, atabadilisha huzuni yako kuwa furaha. Yesu yule yule aliyebadilisha maji yakawa divai, atabadilisha umasikini wako kuwa utajiri na kwa mafanikio. Yesu yule yule aliyedharau, aliyeonekana, aliyebadilisha maji kwa divai, atabadilisha historia ya ukoo wako na familia yako. Utakuwa sio mtu wa kawaida. Nini? Kwa sababu Yesu ana uwezo wa Kilichoshindikana kikawezekana. Yesu yule aliyemtoa Yona ndani ya tumbo la nyangumi, ni Yesu yule aliyemtoa Yona ndani ya tumbo la nyangumi, atakutoa kwenye changamoto zako zote ulizo nazo. Ni Yesu yule aliyemsaidia Danieli asiliwe na simba, atakutoa kwenye majaribu yote unayokutana nayo. Ni Yesu yule aliyeonekana kwenye tanuru ya moto anatembea. The Bible says, mfalme alipoenda akaangalia, akaangalia, akasema, je, hatukutupa watu watatu humo? Akasema ni watatu. Mbona mimi naona watu wanne na wanne anafanana na wana wa miungu? Manake ni Yesu alishuka ndani ya ule moto akaanza kutembea, anatembea tembea pamoja na kina Shadraka na kina Meshaki. Leo atatembea na wewe, leo atakushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Leo atatembea na wewe, hatakuacha. Biblia inasema sitakuacha wala sitakupungukia, niko pamoja na wewe mpaka utimilifu wa dahari. Hawezi kukuacha. Yesu aliyebadilisha maji yakawa divai atakubadilisha historia ya maisha yako leo. Atafanya jambo ambalo sio la kawaida. Kumbuka mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema. Yesu huyu huyu sikumwona na feri. Yesu huyo huyo nimeona akitenda mambo makubwa. Yesu huyo alikuwa akinyanyua watu waliokuwa wamekataliwa, hawana maana. Mtenda muujiza bado yuko mahali hapa, bado anatenda hata leo, bado anatenda hata sasa. Historia yako inaandikwa upya leo. Bwana anafanya jambo ambalo sio la kawaida. Waliokudharau wataanza kuona una maana. Yesu mtenda miujiza bado yuko hapa. Alimtokea Yohana kisiwa cha Patmo, akamwambia, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Nilikuwako, bado nipo, nitaendelea kuwepo. Hajawahi kubadilika. Yesu alibadilisha maji kwa divai, atabadilisha historia ya maisha yako. Hebu sema amina. Sema tena amina. Naomba nimalizie na andiko moja hili hapa litakusaidia katika maisha yako. Isaya sura 45. Ukiwa umesimama simama tu, hamna shida. Bwana yuko mahali hapa. Sema amina. Sijasikia amina za watakatifu, sema amina tena. Hizo amina zimechoka, sio watu wa kusikia habari njema hawa. Nataka nisikie watu wakisema amina kubwa. Ongeza tena amina kubwa. Oh, haleluya. Haleluya. Isaya 43 mstari wa 15 hadi wa 20. Isaya 43 mstari wa 15 hadi wa 20. Biblia inasema hivi, mstari wa 15 inasema hivi: mimi Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Hebu sema mimi ni mtakatifu wake, halafu yeye ni mfalme wangu. Sema mimi ni mtakatifu wake, yeye ni mfalme wangu. Hebu sema amina. Mimi Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Sema amina. Atoaye gari na farasi. Yaani huyu Mungu anayemwabudu anaweza akatoa gari na farasi. Atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala
Hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Hawa maadui zako Bwana atawazima mfano wa utambi. Bwana atawazima mfano wa utambi. Wamelala wala hawataondoka, watanyamazishwa kimya. Maana Bwana anapogeuza maisha yako, wananyamazishwa kimya, wanashangaa umegeuka, sio yule waliyekuzoea. Ni kama yale maji yaliyokuwa wameyazoea kutawazia yakageuzwa yakawa divai. Bwana anakugeuza wewe kuwa mtu mwingine. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Naomba kuanzia leo usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Usikumbuke mambo ya familia yako ulikotokea. Elewa neno moja, umembeba Yesu mwenye uwezo. Hey! Hey! Mwambie jirani yako usikumbuke mambo ya kwanza. Wakati mwingine, wakati alikuwa anasema bwana mipango hapa kwamba tunaanza kubadilisha namna ya utoaji. Ulikuwa umezoea shilingi 15,000 kupelekwa 100,000, kwako inaweza kuwa ni mtihani mzito, lakini Mungu anatuambia tusikumbuke mambo ya kwanza wala ya zamani. Bwana anafanya jambo jipya. Maana yake Bwana anaposema nawabadilishia system, maana yake anafahamu ya kwamba system iliyokuwepo sasa imefikia mwisho. Atakaanza wewe maisha mengine. Akikubadilisha system au mfumo wako na maisha yako lazima yawe ya tofauti. Hey. Naongea na watu wanielewa kweli hapa. Sema ninakataa mambo ya kwanza, ninasubiria mambo mapya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Ukipiga picha ya mambo ulikozaliwa ni terrible, yanatisha, unakata tamaa, lakini Bwana anakuambia leo usiyakumbuke mambo ya kwanza. Anza kumwona Bwana kwa namna ambayo hujawahi kuizoea. Anza kumwona Bwana kwa namna ambayo hujawahi kuijua. Bwana atakubadilishia mpaka kipato chako kitabadilika. Ulikuwa umezoea kuvaa kolija, Bwana anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza. Ulikuwa umezoea magonjwa, Bwana anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza. Si Bwana akutendee katika jina la Yesu. Bwana akutendee katika jina la Yesu. Mstari wa 19 anasema tazama, tazama, nitatenda neno jipya, sasa itachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana anasema atafanya njia jangwani, atafanya mito ya jangwani, mahali ambapo hukutegemea atafanya. Yaani mahali ambapo hujawahi kuwaza wala kufikiria, Bwana anasema atatenda. Hey, now I'm talking to, unajua changamoto kubwa iliyopo ni kuamini neno la Mungu. Yaani shida sio Mungu, shida ni sisi. Mungu anasema atafanya njia jangwani. Wewe moyo wako unasema jangwani itokee njia. Wana wa Israeli haikutokea au ilitokea? Walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu. Je, ilitokea njia? Haikutokea? Bado yule yule aliyewatolea njia wana wa Israeli anafanya mambo mpaka leo. Shida ni sisi, mioyo yetu tu kutokuamini, lakini bado huyo huyo anatenda miujiza. Huyo huyo aliyegeuza maji kuwa divai anatenda miujiza hata leo. Bwana akutolee njia jangwani, Bwana akufanyie nafasi, Bwana akutendea siyowezekana. Bwana afanye mambo mahali ambapo hujawahi kutegemea, fanye jambo ambalo sio la kawaida. Wakati na kuwa mimi nilikuwa kijana mdogo, miaka kama 10, 20 hivi na moja nadhani, nilikuwa nawaambia kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa. Wale tuliokuwa nao kipindi kile wananiambia kwamba wewe haitawezekana. Wewe nilikuwa nimechoka, maisha hayaeleweki, hayasomi. Ramani haisomi yani. Kuna mahali unaweka ramani hata haisomi, haikuonyeshi chochote. Ndio nilikuwa mimi hapa. Lakini leo ni mtumishi wa Bwana.
Sema amina, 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 amina. Leo ni mtumishi wa Mungu. Wapendwa, Mungu tunayemtumikia huyu anaweza kutengeneza ramani ya maisha yako. Hata kama wengine unaona wewe leo hauna chochote, Yesu anaweza kutengeneza ramani ambayo sio ya kawaida, na watu wakabaki wanashangaa. Sema amina, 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 amina. Sema amina, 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 amina. Leo tunategemea kwenye familia, leo tunategemea kwenye ukoo. Mtu aliyekuwa hana future leo ndo ana future. Ukimjua, ukimpata Yesu unapata vyote. Yesu ni mtengeneza ramani, akufanyie ramani pia ya maisha yako leo. Uwe ushuhuda kama dada yule ameshuhudia hapa. Neema amesema nilianza kumwambia akiwa binti, nakumbuka huyo binti aliwahi kuugua sana mpaka kimbia familia. Shetani amemshambulia akiwa sana, nakumbuka kakimbia mpaka familia yake, amekuwa kama kichaa. Lakini leo tunamwona anamwimbia, anamtumikia Bwana hapa. Ndani yake niliona jambo lisilokuwa la kawaida, nikamwambia utamtumikia Bwana wewe, usikate tamaa. Yuko leo anakuambia ameenda na Nairobi. Asingewaza kwenda Nairobi huyu, lakini neno la miaka mingi iliyoisha, karibia miaka hata 7 8 au 10 labda karibia. Leo Bwana anamtengeneza amani ya kwenda Nairobi. Leo anatamani kuzindua nyimbo zake. Sio jambo la kawaida. Yesu ni mfanya njia. Yaani sasa tungetoa kwamba sasa Neema alikuwa yale mabalasi sasa aliyodharauliwa. Hakuna mtu ambaye angemtaka Neema kwa sababu hana kila kitu, hana chochote. Leo kalipa na hela hapo. Neema yule ambaye tulimwona wakati ndani yake unamsema sasa kama inside of you there is unlimited capacity. Ndani yako kuna uwezo usiokuwa na mwisho. Ndani yako kuna Yesu ambaye hana mipaka. Wanadamu hawezi kuweka mipaka, lakini Yesu hawezi kuweka mipaka. Mahali ambapo anasema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Leo umekaa hapa, labda ni mke wa waziri, nani anayejua kesho ya mtu? Oh, mabinti, ningeteomdaka hilo neno. Ndani naongea na wake za waziri ambao hawajaolewa tu, lakini kama umeolewa muombee mume wako, Bwana mgeuze. Mwambie Bwana, unaweza kugeuza hata mume wangu leo akawa mtu ambaye sio wa kawaida. Mtenda maajabu, Yesu mtenda miujiza, anageuza historia ya mume wako. Usimwone mtu leo kavaa yebo yebo. Nakumbuka story moja nikiwa mdogo, mama moja pale kijijini alinikuta nasoma sehemu ya sala ya maneno, akaniambia, wewe unasoma unadhani utakuwa nani wewe sasa? Yule mama niona ni bonge la mchawi. Unadhani utakuwa nani sasa wewe? Sikumjibu chochote. Na bahati mbaya tu alishakufa. Natamani angekuwepo leo anione. Aliyekuwa anasema utakuwa nani leo ni nani? Hebu sema amina, amina. Wapendwa, ndani yako kuna uwezo ambao sio wa kawaida. Yesu anaweza kubadilisha historia. Huyo mgeuza maji kuwa divai aliyageuza maisha yangu yakawa hapa nilipo leo. Atageuza na maisha yako leo, atakufanya kama anavyotaka. Hey! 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 Haleluya! Tazama, nitatenda neno jipya, nalo sasa itachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale ambao nimejiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Lakini ili watangaze sifa zangu. Mstari wa 21. Mungu anapofanya jambo juu ya maisha yako, lengo lake anataka utangaze sifa zake, kwamba mimi si unayeniona leo hapa, sikuwa hivi mnavyoniona leo, lakini leo niko hivi kwa sababu ya Bwana. Oh, haleluya! Bwana hakufanyii chochote ili si upate nini. Anapofanya mambo kwenye maisha yako, lengo lake uzitangaze sifa zake.
Tumesikia mama yule Winifrida anasema tangu nimekanyaga hapa kwenye madhabahu hii hapa, sio Winifrida mliyekuwa mnanijua. Maana yake anatangaza sifa za Bwana, maana yake Bwana kaufanyia jambo. Na wewe la kwako linakuja katika jina la Yesu. Na wewe la kwako mama linakuja katika jina la Yesu. Yule mama nimemwambia mtoto yule hawezi kufa. Kwa nini hawezi kufa? Yule mtoto wenyeji hapo anajua aitokana nini huyo mtoto. Kutana mama yake anamekata tamaa sana, akaniambia baba, yani mtoto anaumwa kila wakati. Akamwambia yule mtoto hata augueje hawezi kufa. Ila tu anashambuliwa kwa sababu amebeba kusudi la Bwana. Wangapi wanakumbuka ushuhuda wa yule mtoto? Mama yake akiwa na mimba, nilimwambieje? Atazaa mtoto wa nini? Atakuwa nani? Wengine ameshasahau. Atakuwa mwimbaji. Amebeba upako tangu kwenye tumbo la mama yake. Hata hicho shetani ndo anachokifuatilia akimeze, lakini hatakuweza. Kwa sababu ya nini? Bwana akishasema hawezi kutahayarika, ameshamaliza. Mungu yule yule aliyeona mtoto wa kike ndani ya tumbo, huyo huyo ndo Mungu atakayemlinda huyo mtoto. Haleluya! Anataka uzitangaze sifa zake. Naona watu wakibadilishiwa historia, shuhuda zao. Bwana anageuza akufanye mtu fulani ambaye hukuwahi kuwaza, wala familia yenu haikuwahi kuwaza, lakini Bwana aliwaza ya kwamba siku kama ya leo anataka uzitangaze sifa za Bwana. Anataka utangaze sifa za Bwana. Watu hivi, huyo ndo Justina, Yule mama alikuwa anaimba imba kwenye mikutano yule, ndo huyo. Justina, umepaki gari lako pembeni pale V8. Watu wanashangaa, huyo ndo Yesu naye mwabudu mimi. Hivi huyo ndo fulani, wanabaki wanashangaa, lakini mtenda miujiza ameshafanya. Yesu tunayemwabudu ameshatenda. The same Jesus who turned water into divai, hiyo ni divai, huyo huyo atafanya jambo juu ya maisha yako. Atabadilisha historia ya maisha yako, atabadilisha historia ya watoto wako. Naongea na watu wanaonielewa mahali hapa, historia ya maisha yako lazima itabadilishwa. Taniombe na mtu mmoja hapa ambaye anataka Yesu abadilishe historia ya maisha yake. Taniombe na mtu mmoja ambaye Yesu anataka abadilishe historia ya maisha yake leo hapa. Yesu yule yule hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nataka niombe na watu ambao historia zao zitazibadilika. Wewe sio hekalu la shetani, wewe sio hekalu la magonjwa, wewe sio hekalu la mateso, wewe sio hekalu la masimango. Yesu anataka abadilishe historia ya maisha yako leo. Naongea na watu wanielewa mahali hapa. Nyosha mkono wako kama unanielewa. Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Nimemaliza kuhubiri.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.